Asante sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi na nikukaribishe tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha Mahojiano, na studioni tayari tuna mgeni. Yeye ni Captain Farijala Mkojera akiwa ni mkurugenzi mwendeshaji kutoka Suma JKT Auction Mart. Mkurugenzi mwendeshaji kutoka Suma JKT Auction Mart, yani kampuni ya udalali ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi ya Kujenga Taifa. Tuko naye hapa tukizungumzia kuhusiana na mchango wa kampuni katika uchumi wa viwanda. Tunajua Tanzania tumejielekeza kufikia uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo kila taasisi basi kila kampuni ina nafasi ya kuweka mchango wake katika kuhakikisha Tanzania inafikia azma hiyo ya uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Mimi naitwa Juliet Robert na katika kipindi hiki bado niko na mwenzangu Wilberforce Ngoto ambaye tutakuwa tukishirikiana vizuri kabisa katika kumhoji ama kuuliza maswali kwa niaba yako mtazamaji, Captain Farijala Mkojera. Lakini na wewe baadaye utapata fursa ya kuweza kupiga simu, kuuliza swali, kutoa hoja ama kutoa maoni juu ya haya ambayo tutazungumza hapa studio. Karibu sana mtazamaji. Nikukaribishe pia Captain Farijala.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Labda tuanze kwa kuzungumzia kuhusiana na hii kampuni yenu Suma JKT Auction Mart. Inawezekana ikawa ni wengine kwa wengine kusikia ndio mara ya kwanza, kwa hiyo hawajawahi kuisikia. Babu, tuelezee kidogo kuhusiana na kampuni hii.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi. Nishukuru sana ITV, wasema super brand, kwa kuona kwamba tunaweza kushirikiana pamoja katika kufikisha ujumbe huu mahususi kwa wananchi wetu.
Super Brand Afrika Mashariki.
Suma JKT Auction Mart ni kampuni tanzu, moja ya makampuni ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, ambayo imeanzishwa baada ya utafiti mpana uliofanyika kuona eneo hili kulikuwa halijawa na taasisi imara ambayo inaweza ikaziba magepu yaliyopo. Kwa hiyo baada ya utafiti tulikuja kugundua kwamba tunaweza kuziba hilo pengo. Taasisi nyingi zinakabiliwa na shida ya madeni, ukusanyaji wa madeni, na hata taasisi nyingi kwa mfano halmashauri na majiji wanapata shida ya upotevu wa mapato kwa sababu hawana taasisi imara za kukusanya mapato. Kwa hiyo Suma JKT kama shirika la uzalishaji mali likaja na mpango huu. Baada ya utafiti tukaanzisha kampuni hii ambayo ilikuwa inafanya kazi internally ndani ya makampuni yenyewe ya Suma ambayo na yeye ilikuwa inakabiliwa na tatizo la madeni. Kwa hiyo baada ya kuianzisha tumesajiliwa, ina line 5 za biashara ambazo ni auctioneer yenyewe kwa maana udalali, lakini tunafanya kazi kubwa kukusanya madeni, lakini pia tunakusanya kodi kwa niaba labda ya TRA na tunakusanya ushuru katika maeneo mbalimbali na pia ni court brokers. Kwa hiyo baada ya utafiti huo tumekuja na kampuni hii ambayo inaleta bidhaa hizo sokoni, na kwa sababu wananchi au watu wengi walikuwa hawaelewi, basi ni taasisi ambayo ni mwarobaini wa matatizo mengi katika maeneo ambayo tumeainisha.
Umezungumzia swala la kwamba mnasaidia katika ukusanyaji wa mapato.
Yeah.
Kwa namna ipi?
Aha. Sisi ni levy collector ambao utakuta kwamba halmashauri nyingi au majiji au taasisi nyingi ambao zinakusanya ushuru zimekuwa zikipata shida ya namna ya kupata hayo mapato yake kulingana na kutokuwa na kampuni imara zinazoweza kukusanya hayo mapato. Sasa Suma JKT Auction Mart tumekuja na mpango ambao unaweza kuziba hilo gap ili majiji yasipate shida ya upotevu wa mapato. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ubia kati ya nyinyi kampuni na wale ambao wanahitaji huduma yenu ama inakuwaje?
Wale ambao wanahitaji huduma zetu wanakuja, tunajaza zabuni, tukishinda wanatupa kazi tunafanya. Yeah.
Asante sana Wilberforce kwa kuanzia, karibu.
Naam, Juliet, nimemsikiliza vizuri Kapteni Farijala. Tukizungumzia Suma JKT upande wa hii auction mart, kwa maana kwamba sasa wao hivi sasa wako tayari kuweza kutoka nje ya JKT na kuweza kupata tenda kupitia makampuni mengine, kwa maana kwamba ukusanyaji huu wa madeni mbali tu na kwamba hapo awali mlikuwa mnakusanya ndani, hivi sasa kwa hiyo iko wazi kwamba mnapokea kazi kutoka nje ya jeshi.
Exactly. Asante sana ndugu mtangazaji. Hivi tunavyoongea Suma JKT Auction Mart ndio habari ya mjini. Taasisi nyingi 90% za fedha sisi ndio tunakusanya madeni yao, na tumefanya vizuri, tunatembea kifua mbele.
90%.
90% ya Ya taasisi za fedha.
Mm.
Sisi tunafanya kazi nayo ya kukusanya madeni yao. Kwa hiyo tuko uwanjani vizuri, tunafanya kazi vizuri na tumewatendea haki.
Mm.
Kwa maana hiyo tumeleta changamoto mpya ya kiushindani ambayo sasa sisi kinachotufanya tufike pale ni kwa sababu ya namna yetu, weledi wetu, integrity yetu, efficient, na hayo mapato kweli na hayo madeni yanakusanyika kweli. Tofauti tunakusaini mkataba na kampuni alafu isikusanye. Sisi tunakusanya kweli.
Mm. Mm.
Yeah.
Na utofauti wa ufanyaji kazi kati ya kampuni, maana kuna kampuni nyingi za udalali ambazo tumezoea kuziona na nyinyi mpaka mkaaminiwa na hiyo 90% ya taasisi za fedha kwa kukusanyia mapato.
Yeah.
Ni nini mnafanyaje kazi zenu ambayo inawatofautisha na kampuni zingine?
Tofauti ya kwanza ni kwamba sisi kwanza ndio kampuni ya kwanza nadhani toka nchi ipate uhuru inayojishughulisha na mambo hayo, inayomilikiwa na serikali kwa 100%.
Mm. Mm.
Hatuendi kule tukiwa wanajeshi, tunaenda kule tukiwa kampuni, lakini nyuma yetu tuna ule weledi wa kijeshi, tuna ile integrity na utendaji uliotukuka.
Mm.
Kwa hiyo tunampa mteja wetu kile zaidi ya matarajio anayotegemea.
Mm.
Ni kwa maana hiyo inatupa nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kuliko wengine.
Sio kwamba ile kwamba ni jeshi, kwa hiyo inakuwa watu hata wale mnaoenda kuwadai inakuwa ni rahisi.
Hapana, tuko humble, tunakaribisha na nyie ITV. Kama mna watu wanawadai basi mje kwetu, tunahakikisha tutafanya.
Mm.
Hatutumii ujeshi, ila weledi wetu, integrity yetu na dhana ya kukusanya madeni kama nilivyosema mwanzoni iliachwa holela.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakutana na vitu visivyoendana na mazingira, yalikuwa hakuna mazingira rafiki. Sasa sisi tumekuja na mazingira rafiki ambayo yanamwezesha mtu mwisho wa siku alipe deni lake na asijisikie vibaya, na ile taasisi ambayo imemkopesha ijikute ikimaintain customers wake.
Mm. Mm.
Ndio gap tunalotumia vizuri.
Haya, asante sana. Wilberforce, umesikia swali langu, maana inawezekana mtu anakuja kudai namna ile, unajua jeshi lazima utoe cha mtu.
Nafikiri pia hiyo inaweza ikawa inawasaidia sana ndugu zetu SUMA, kwa sababu inaweza ikawa inawarahisishia kwa namna moja ama nyingine. Maana yake mtu akisikia sasa ni jeshi, kuna ile picha tu ambayo mtu anakuwa nayo, mentality inabadilika. Kwa hiyo lazima kae sawa. Lakini pia labda nimuulize Captain Farijala kwamba kama JKT ni jeshi la kujenga taifa, wao wana miradi mingi sana.
Mm.
Nakumbuka hata juzi hapa tulikuwa na Engineer Deo tukazungumza masuala ya miradi ya mtrekta na mambo mengi sana hapa, lakini walitazama kwa jicho lipi wakaona kwamba sasa ipo haja ya kuweza kutoka nje ya jeshi na kuweza kufanya kazi pengine au kipato kilikuwa kinaonekana kama akiko sawa sawa, akaona kidogo watanue mianya ili waweze kufanya kazi nje kidogo ya jeshi, eti au ni maagizo?
Mm. Au ni maagizo, inawezekana pia ikawa ni maagizo mlipewa.
Hapana.
Mm.
Kwanza SUMA JKT ni shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Tunafanya biashara, tuko kibiashara zaidi, lakini suala la sisi kutoka na kuja kufanya biashara hii, nimesema sisi kama sehemu ya serikali tuna identify gaps. Unaona ni wapi ambako kuna udhaifu ambako sisi kwa nafasi yetu ya kusaidia serikali tunaweza kuziba huo mwanya, ili serikali inapohitaji kodi yake, inapohitaji kurekebisha mambo yake, basi ina taasisi imara ambayo inaweza ikafanya hiyo kazi. Lakini tuko uwanjani kwa maana ya biashara. Kwa hiyo tukifika, tunapokuwa kwenye utendaji wetu wa kazi, maana yetu ni biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo ile dhana ya maagizo haipo.
Mm. Mm.
Kinachotuagiza ni utafiti, kinachotuagiza ni gap iliyopo, kinachotuagiza ni fursa.
Mm.
Tunaitumia fursa iliyopo kuhakikisha kwamba tunaiongezea serikali mapato.
Lakini umesema kwamba yani kampuni ambayo pengine labda ilikuwa ya kwanza kuanzisha kabla ya kampuni zingine hatujaziona, lakini ukiuliza watu mmoja mmoja kuhusiana na kampuni hii unaweza ukapata mmoja au wawili katika watu 10 kwamba ambao wanatambua ufanyaji kazi huu ambao mnafanya. Ni nini hasa, kwa nini sasa hivi tunawaona au sasa hivi mmeamua kutoka kwa nguvu hiyo? Ni katika mazingira yaliyopo sasa ya kwamba ni kazi tu, ama kuna kingine ambacho kimewafanya hivyo, na nyuma ni kitu gani ambacho kinawafanya hamuonekani sana?
Ya, kama ulivyo tunazungumzia kwamba tuko kwenye uchumi wa viwanda.
Mm, mm,
Kwenye uchumi wa viwanda, wawekezaji wanapokuja wengi wanachukua fedha kwenye mabenki. Sasa kama hakutakuwa na taasisi imara ambayo mwisho wa siku hizo benki zitaona hizo fedha zinarudi, kwa sababu benki hazina fedha, zinategemea watu waje kudeposit hizo fedha.
mm,
Wanatoa mikopo mbalimbali kwa taasisi na watu binafsi. Hasa kama hakuna taasisi imara ambayo hizi benki zitahakikisha kwamba zile fedha zinarudi ili ziweze kurudishwa tena kwa wananchi wakopeshwe, ili wanaweza kujenga kiwanda ajenge kiwanda, anaweza kufanya hiki aweze kufanya hiki, mwisho wa siku kuwe na mzunguko wa fedha, zitembee zije zikufikie na wewe. Ukitegemea tu kwamba ni ile solution ya mahakama ambayo kesi inaendeshwa miaka 5 6, matokeo yake ni kwamba hizo benki zitaanguka, hazitakuwa na fedha. Kwa hiyo uchumi wa nchi utayumba. Lakini kama kuna taasisi imara ambayo iko pale ya kuhakikisha kwamba inalinda hii mitaji, inalinda, inatengeneza ile trust ambayo mtu akikopa fedha lazima mwisho wa siku atakuja kulipa. Tunasema kukopa ni harusi, kulipa ni matanga, lakini tumesikia hivi karibuni kwamba inatakiwa kukopa iwe ni harusi na kulipa iwe ni harusi. Sasa Suma JKT Auction Mart tuko pale kuziba hilo pengo, kuona kwamba sisi tunajitofautisha, tunatengeneza mazingira ambayo benki ikikopesha fedha au taasisi nyingine ikikopesha fedha au mtu akipatiwa huduma, basi mwisho wa siku kuna taasisi imara ambayo itahakikisha hiyo mechanism ya hizo fedha kurudi inakuwepo.
Na kwa namna yote hamuoni labda ya kwenu nyinyi kuingia na hasa kwenye hii la taasisi ya fedha kunaweza kukarudisha watu nyuma katika kukopa, kwa sababu jeshi linaogopeka kwamba nawaza nikikopa hapa nikashindwa kulipa kwa wakati, nikifuatwa inakuwaje?
Tumeshafanya kazi na wengi ambao wamerudisha fedha, lakini hujasikia kelele. Maana yake ni kwamba tuna approach. Kukusanya madeni ni taaluma. Hakuna chuo kinachotoa digrii ya kukusanya madeni. Lakini ukiingia kwenye hiyo industry ukafanya hiyo kazi, ukafanya utafiti, unakuja na package ambayo inatofautisha wewe na watu wengine. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira ambayo tukienda kumdai mtu bado urafiki, ile friendship yeye na taasisi hiyo kwanza unabaki pale pale. Lakini utendaji wetu kwenye kudai hayo madeni ni ule wa weledi uliotukuka. Sehemu nyingine mtu anaajiri kampuni kwenda kudai madeni, anaenda kusaidi na mdaiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku deni halilipiki. Sisi tuna efficient, tuna integrity yetu, tuna weledi wa kijeshi. Kwa hiyo tuna nyuma, tuna mamlaka zinatusimamia, tuko backed up. Kwa hiyo tunaenda front, lakini tukiwa pia tumesimamiwa vizuri, tumetengeneza mazingira mazuri ambayo hakuna mwanya yoyote ambayo aliyetupa kazi atajutia kutupa kazi yake.
Na wakati mwingine hamlazimiki kwa wale wabishi labda kutumia nguvu.
Hapana, sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tunawahudumia wananchi ambao ndio watu wote tunawatumikia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mazingira rafiki yanakuwepo.
Haya, asante sana Kapteni. Karibu Wilberforce.
Kapteni Farajala, labda unajua tunapozungumzia swala hili la ukusanyaji madeni, mi binafsi nimeshuhudia, maanake kuna kampuni nyingi ambazo zilifail kabisa, na unakuta wananyang'anywa ile tenda. Ni changamoto pia ukusanyaji wa madeni ni changamoto, lakini labda niulize, katika ukusanyaji wa madeni kuna njia zipi ambazo zinaweza kumfanya mtu, hata yule mtu ambaye anadaiwa, akalipa pesa bila pressure, lakini vile vile asijisikie vibaya, ile humanity ikaonekana?
Kwenye eneo hili la kukusanya madeni tunapata uzoefu ambao tunajua kwamba suala la kutafuta pesa, kila mtu anatafuta pesa, na suala la kuzipata pesa, watu wanapata pesa. Tatizo linakuwa kwenye namna ya kuimiliki na kuitawala hiyo fedha, money management. Kwa hiyo sisi tunafanya counseling kwa watu ambao ni defaulters, kwamba unamkuta mtu ana deni anashindwa kulipa, lakini si kana kwamba hana uwezo wa kulipa, yani anajiona amepagawa, yani amefika hatua amekata tamaa. Kwa hiyo tunamuita, tunaongea naye, tuna harmonize, tunamfundisha namna ambavyo anaweza akalitibu deni lake bila kuathiri maisha yake ya kila siku. Na kwa sababu kwa mfano kama benki tunazofanya nazo kazi, tukiona mahali ambapo huyu mteja amefika kwenye kona ambayo anahitaji kupumzika kwa muda fulani, tunairudia benki kwamba kwa kiwango ambako tumekaa na huyu sasa ili deni lake liweze kulipika, tunawaleta kwenye meza ya pamoja, wanazungumza, kunakuwa na win-win situation, kwa sababu kuna mtu mwingine anashindwa kulipa deni, kumbe ni mariba tu yameongezeka, deni la miaka mingi. Kwa hiyo tunatibu hayo madeni kwanza, tunaangalia kwa nini huyu mtu ameshindwa kulipa. Kwa hiyo tunaenda naye kwa utaratibu huo mpaka alipe ile deni. Tena wengine anarudi akishangilia kwamba mmenisaidia sana Suma JKT Auction Mart. Sikujua, nilikuwa najua mimi hapa naenda kufungwa. Lakini anapokuja tunakaa tunaongea naye. Of course ukiwa unadaiwa huwezi kuwa rafiki sana, kwa sababu unakuwa sisi tuna malengo kwamba ulipe, lakini katika hayo malengo sasa tunaenda nayo kwa stage.
Tunakuwa na milestone kwamba huyu kwa kiwango hiki ataweza kulipa, kwa kiwango hiki anahitaji muda zaidi, lakini mwingine ana resource, ana rasilimali, lakini hazioni kwamba zinaweza kumsaidia kulipa deni. Matokeo yake anabaki na vitu mkononi vinamsumbua, huku anakimbia kimbia mjini anadaiwa. Kwa hiyo tunajaribu kumtengeneza afike kwenye uwezo wa kulipa deni na maisha yaendelee.
Okay, hilo swala zuri. Karibu Wilberforce.
Na hapo labda mi bado nitarudi hapo hapo tuangalie labda wakati mwingine katika ukusanyaji wa madeni mnakutana pengine na vikwazo vipi ama changamoto nafikia hatua sasa nyinyi na wateja wenu pengine labda ikafikia mkashindwa kuzungumza lugha moja, mkashindwa kuelewana hapo, labda sasa tunafanyaje ili kuweza kurudisha hali nzuri, lakini nyinyi mkabaki salama na yeye pia mteja wenu akabaki salama?
Shindwa kuelewana.
Kwanza kama nilivyosema, tuna approach mbalimbali kwenye kumfesi mtu anayedaiwa. Kwanza tunajua kwamba si kila mtu anayependa kudaiwa, japo pia kuna wasanii, kuna malobisti, kuna wajanja wa mjini. Kwa hiyo tuna saikolojia nzuri ya kujua huyu ni kweli kashindwa, huyu ni mbabaishaji au huyu ni tapeli mzoefu tu. Kwa hiyo kila mtu tunamtriti kulingana na jinsi ambavyo tunamuona, tumeshamfanyia assessment. Kwa hiyo tukimwendea, tunamwendea katika mazingira ambayo mwisho wa siku hata huyo lobbyist tunamwambia maisha hayatakufikisha mahali, tunamrudisha kwenye reli. Lakini changamoto tunazozipata wakati mwingine ni washirika wengine kwenye kuhakikisha kwamba madeni yanalipwa. Unajua sisi ni taasisi ya serikali, kwa hiyo ni muhimu kwenye hili na taasisi nyingine zikatuelewa, kwa sababu wakiwa wanatuelewa mnacheza ngoma moja. Lakini kama tutachukuliwa na taasisi nyingine kama hao wengine ambao walishindwa wananyang'anywa tenda, kama alivyosema ndugu mtangazaji, ni kutokana na ule weledi, ni kutokana kule kutosimamia misingi ambayo kuifanya kazi kuwa professional. Kwa hiyo kwa sisi tunakwepa, tunavuka hicho kikwazo. Tunataka tufike mahali ambapo mdai na mdaiwa wanakuja kuwa marafiki, kwa sababu pamoja na deni, lakini mwisho wa siku lazima maisha yaendelee.
Na kwenye hilo ni sawa kabisa kwamba lazima kuweka huo uhusiano ili pande zote mbili zisiumie kwa yule mteja wenu, lakini kwa mtu ambaye anamdai. Sasa inapotokea huyu mtu, yani ndio hiyo, kuna umesema wasanii wapo kwamba hataki kulipa na halipi. Na mkimfuata mmejaribu kuzungumza naye mnaona kwamba anakwenda ndivyo sivyo, hatua gani zingine ambazo mnazichukua?
Ndio maana nikasema kuna taasisi nyingine ambazo zinahitaji ushirikishwaji. Kuna taasisi kama jeshi la polisi, kuna taasisi kama mahakama, ambazo mwisho wa siku mtu kama umemfikisha kwenye kona ambayo unajaribu kumtibu, kumtengeneza. Mdaiwa ni kama mgonjwa, wakati mwingine kisaikolojia anakuwa hayuko vizuri. Umejaribu kumtibu, kumleta karibu, lakini haendi kule. Basi taratibu za kisheria zinafuatwa kuhakikisha kwamba anafika mahali sasa sheria imlazimishe kulipa lile deni.
Kwa hiyo mnahusisha vyombo vingine kama jeshi la polisi.
Kuna vyombo vingine kama jeshi la polisi, lakini sisi ni tunadai madeni lakini ya kisheria. Kwa hiyo mwisho wa siku kama tumekuhitaji ulipe kwa mbinu ambazo tunaona kwamba zisingekuumiza sana, lakini kwa sababu madeni mengi unakuta yana collateral, basi tunaenda stage ya pili ya kisheria ambayo lazima sasa zile mali ulizoweka collateral tuzipige mnada ili pesa za watu zirudi.
Na ni taasisi zote mnafanya za serikali na zisizo za serikali.
Yeah. Sisi tunafanya kazi kwa taasisi zote. ITV karibuni.
Na lazima iwe taasisi ama hata mimi kama na mtu namdai.
Kama unadai una deni lako ambao umelidai mtu binafsi na nini, karibu Suma JKT Auction Mart.
Kumbe tunakaribishwa.
Yeah.
Basi wale tunawadai wajiandae. Tukizungumzia kidogo swala la ukusanyaji pia wa mapato. Umesema kwamba mapato pia mnashirikiana na mamlaka ya mapato Tanzania pia katika kukusanya. Hebu tuelezee kidogo kwenye hilo.
Hili hatujaingia sana, lakini TRA na wadau wengine ni potential customers wetu. Wajue kwamba tuko pale, tuko tayari ya kuwasaidia kuhakikisha kwamba yale mapato yanayovuja basi Suma JKT Auction Mart tuko na mwarobaini. Yeah.
Kwa hamjaanza kushirikiana nao moja kwa moja.
Hatujaenda kwenye kukusanya kodi kwa niaba ya TRA, lakini tuko kwenye process.
Kwamba kuna mna wazo hilo la kufikia huko.
Tuna wazo hilo na tunawakaribisha. Yeah, ndio maana tuko hapa.
Haya, asante sana. Lakini kuna watu ambao mmeshaanza kuwasaidia kukusanya mapato.
Exactly, tumetenda zabuni kwenye majiji mengi na halmashauri kuona kwamba zisipoteze mapato, na wengine ambao hawakutupa kazi wakati ule wa zabuni sasa wanajuta, heri tungewaleta Suma JKT Auction Mart. So mapato hayakusanyiki.
Na hilo unalolisema kwenye ukusanyaji wa mapato katika halmashauri tumekuwa tukiliona sana, na hasa pia tuna bunge linapokuwa lina kali la bajeti, mambo yanayoambiwa ni hayo kwamba halmashauri hazikusanyi mapato, hata mawaziri wahusika tumekuwa tukiwasikia sana.
Ndio.
Unadhani tatizo ni nini ambalo nyinyi mnajiona kama mnaweza mkalidhibiti na mapato yakawa yanakusanywa kama inavyotakiwa katika hizi halmashauri na serikali za chini?
Kwanza Suma JKT Auction Mart tuna advantage kwamba sisi tuna mtandao nchi nzima. Kwa hiyo tunapozungumza Suma JKT Auction Mart, popote ulipo tupo. Kwa hiyo inatupa wigo mpana wa kumfikia kila halmashauri na kila sehemu ambayo inakusanya mapato. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni tunajua kwamba kampuni nyingi ni za maeneo, kwamba yuko eneo hili, yuko eneo hili. Kwa hiyo hana mahali pa kushare uzoefu. Kama anafanya Dar es Salaam, ukimpeleka Morogoro atafeli kwa sababu ule uzoefu wa pale hana. Kwa hiyo sisi hiyo kwetu ni faida mojawapo. Lakini swala la kukusanya mapato ni jambo ambalo linahitaji weledi. Ni swala ambalo linahitaji special training, kwamba mtu anaenda kukusanya mapato kwa weledi na integrity ili akikusanya apeleke pale anakotakiwa. Kwa hiyo sisi tuna mwarobaini, discipline yetu na integrity yetu inatuweka uwanja mpana wa kuweza kukusanya mapato ya halmashauri na akafika kwenye mfuko wa halmashauri salama, yakarudi kuwatumikia wananchi. Tofauti na sasa ambako sehemu nyingi wanalia. Ukiuliza ni kwa nini vyombo vya mapato vinaonekana, ni kwa nini sasa hatukusanyi? Ni kwa sababu tu hatuna taasisi imara. Na kukaribisha Suma JKT Auction Mart.
Haya, asante sana. Ni Captain Farijala Mkojela huyo, mkurugenzi mwendeshaji kutoka Suma JKT Auction Mart. Mtazamaji, tumezungumza mengi kwa kuanzia, lakini sasa wewe pia unaweza ukapiga simu hapa studio kupitia nambari ya simu ambayo iko kwenye skrini yako hapo 0759427888, na ukipiga simu tunakukumbusha tu kupunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuelewana na captain hapa akusikie na kuweza kukusaidia inavyotakiwa. Wilberforce, karibu.
Labda Captain, mimi ningefahamu ama labda tuliweke ili sawa katika ukusanyaji wa ama katika hatua ile ya kudai madeni, hatua ya kumtisha mtu unadhani inatakiwa ni iwe hatua ya awali, vitisho?
Sisi hatuamini kwenye vitisho, ila tunaamini kwenye ukweli. Ukweli juu ya deni lako ndio unaokutisha mwenyewe, kwamba unadaiwa na una haki ya kulipa. Kwa hiyo automatically una kitisho chako mwenyewe. Kwa hiyo hatuji kukutisha, ila tunakuja kukumbusha kwamba unadaiwa na deni ni lazima ulipe.
Lakini kuna changamoto ambayo nimekutana na watu kadhaa wakilalamika kwamba kampuni hizi ambazo zinakuwa zimepewa tenda sasa za kufuatilia madeni, kwa sababu benki wanatoa tenda kama ambavyo nyinyi mmepata kazi, lakini unakuta mdaiwa anasema bwana, mimi nina nafikiri kuna simu kwanza, tarudi hapo.
Tupokee simu ya Sadik kutoka Singida. Karibu Sadik.
Habari za studio.
Salama kabisa.
Sema.
Karibu na tafadhali punguza sauti ya televisheni yako.
Sawa. Sasa nilikuwa swali langu nauliza, kwa hiyo huyo jamaa ameelezea masuala ya viwanda, anawasaidia vipi hawa watu? Anasema yeye anawasaidia kukusanya mapato, lakini sasa kwa upande mwingine anawasaidia vipi watu wenye viwanda? Kwa sababu sawa wanalipa mapato, lakini miundombinu rafiki wanakuwa hawana. Naongeza kwa sababu hapa mimi ninapoishi kuna viwanda kama vitatu vimenizunguka. Hawa wenye viwanda hapa, hiki kiwanda kimoja sasa hivi hapa kimekufa kwa kukosa njia ya kuingilia, kwa njia ya kuingizia na njia ya kuingizia nani haya mbao. Kuna kiwanda cha kusotoa matofali, kuna kiwanda cha kutengeneza sofa, na sasa hivi viwanda hivi vinataka kufungwa kwa kukosa njia za kuingizia malighafi. Vivuko walitengeneza vivuko vyao, serikali ikaja, walikuwa wanatengeneza barabara ya lami wakavitoa. Alafu baadaye, baada ya kufuatilia sana kutafuta vivuko hivyo, wakadai kwamba nyinyi viwanja hivi vimegeuka, mmeipa barabara mgongo.
Sadik, naomba jielekeze kwenye swali unalotaka kuuliza ili captain hapa aweze kukujibu, maana naona maelezo yakiwa mengi kidogo inakuwa tatizo. Uliza swali ili aweze kukujibu.
Swali langu nilikuwa hivi, wanawasaidia vipi hawa watu wenye viwanda kwa kupata njia za kuingia kwenye biashara zao na kuingiza malighafi? Manake njia wameambiwa wapite, mvua zikianza kunyesha semitrela haiwezi kupita.
Asante sana Sadik, tumekusikia vizuri. Bila shaka umemsikia anachouliza, mnawasaidiaje wenye viwanda sasa?
Asante kwanza Sadiki kutoka kule Singida. Niseme tumesema tunasaidia kukua kwa uchumi wa viwanda kwa dhana kwamba viwanda vingi ili viende, watu hawana pesa mifukoni, wanahitaji kupata hizo fedha kwenye taasisi, kwa mfano kama mabenki. Na hayo mabenki kama watu hawarudishi mikopo, hawawezi kurudisha hiyo mikopo tena kwa wanaoanzisha viwanda ili hivyo viwanda vikue. Kwa hiyo tunakuwa lubricant kuona kwamba hiyo movement ya fedha ambayo benki zimetoa, watu wamedefault, wanarudisha ili na wakopaji wengine waweze kukopa. Ni kwa dhana hiyo kwamba kama una kiwanda na una mtaji mdogo ambao hata malighafi huwezi kupata kwa sababu ndogo ndogo tu ambazo ni kwa sababu labda mtaji mdogo, ukiangalia basi ukienda benki sasa, kama benki ina fedha utakuta ndio inaenda kukushawishi kwamba ukope ili ufanye biashara yako kama unaiona ni sustainable. Lakini kama benki zenyewe zimedefault, zina mabilioni ya fedha hayalipiki, wanamkopeshaje huyu mwenye kiwanda? Hiyo ndio dhana.
Okay. Wilberforce.
Nilikuwa nauliza swali langu, naona likabaki hewani. Nilikuwa nataka nifahamu, wakati mwingine watu kama nyinyi Suma JKT na kampuni zingine ambazo zinafanya ukusanyaji wa madeni, inafikia tu labda yule mdaiwa anakuwa anasema kwamba mimi kiukweli uwezo wangu kulipa kurejesha kila mwezi labda ni shilingi 200,000. Oh, kuna simu tena.
Haya, tupokee tena simu kutoka Mkuranga. Karibu mtazamaji. Kutoka Mkuranga, karibu.
Hello.
Halo, karibu, tumepokea simu yako.
Habari yangu asubuhi wapenzi.
Salama kabisa, na tunaomba tafadhali punguza sauti ya televisheni yako tuweze kukusikia vizuri.
Ni kwamba mimi nataka kuelewa iwapo mimi pengine elimu yangu ndogo katika masuala ya mipango ya fedha na urekebishaji, je, kana kampuni hiyo ya Suma JKT itanielimisha vipi ili niweze kuwa mlipaji mzuri na niweze kuendelea mbele kimaisha, nisikwame kimaisha, ili kutekeleza lile lengo ambalo serikali yetu tukufu inataka tuingie kwenye ulimwengu wa viwanda.
Haya,
Naitwa Mzee Msafiri Abdallah Himba.
asante sana mzee Msafiri, umesikia swali kapteni.
Asante sana Msafiri Abdalla kutoka kule Mkuranga.
Unamsaidiaje awe mlipaji?
Kwanza nashukuru kwa sababu unahitaji ushauri. Ofisi za Suma JKT Auction Mart ziko wazi na sisi tuna wataalamu bobezi katika maeneo ya uchumi na katika maeneo ya business management. Kwa hiyo karibu sana kupata ushauri wetu ili tuweze kukusaidia uwe mlipaji mzuri na biashara yako iweze kukua. Asante sana.
Na anawapata katika ofisi za Suma JKT.
Yes, tunapatikana ofisi za Suma JKT pale makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ukija kusema unaenda Suma JKT Auction Mart hakuna shida.
Uko Mkuranga au lazima aje huku?
Karibu sana. Hapana, Mkuranga tutamtembelea tafadhali.
Okay.
Yeah.
Haya. Karibu tena Wilberforce.
Haya, labda nikimbize haraka haraka kidogo. Ni kwamba labda mdaiwa anakuwa anataka alipe 200,000, anasema ndio uwezo wake kurejesha kila mwezi, lakini benki inakuwa inakomaa, anasema bwana, hiyo hapana, kutokana labda na deni lako limekaa muda mrefu, tunatakiwa ulipe 400,000. Sasa na nyinyi mnakuta mmepewa tenda hiyo ya kukusanya madeni. Labda hii changamoto inakuwaje kwamba sio haki kwamba huyu hajakataa kulipa, ila anasema mimi uwezo wangu niko comfortable kulipa shilingi 200,000, lakini benki inasema kutokana labda na uzito wa deni lako 200,000 sisi kwetu itachukua muda mrefu sana, labda ulipe 400,000. Changamoto za namna hii mnamsaidiaje huyu mteja?
Kuna swala la vigezo na masharti hapo, karibu.
Asante sana. Kwanza wakati benki zinatupa hii kazi ya kukusanya madeni, wanajua kwamba sisi ni
Samahani kapteni, kabla hujajibu swala la Wilberforce, tupokee simu kutoka Arusha. Karibu mtazamaji. Mtazamaji kutoka Arusha, karibu katika Kumekucha. Naona hayuko tayari, unaweza kaendelea.
kwamba benki zinapotupa hayo madeni Wanajua kwamba tuna taaluma ya kipekee, kwa sababu hata hizo taasisi zina recovery unit, lakini wanakuta hayo madeni yanashindikana kulipika.
Mm. Mm.
Wanapoleta kwetu wanajua kwamba tuna dozi ya kutoa ambayo na wenyewe wanapaswa kuisikiliza, kwa sababu wakati mwingine mteja anaweza akawa mbaya, kumbe ametengenezwa na watumishi wa taasisi yenyewe, kumbe wao ndio wamemtengeneza kutoweza kulipa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuja tuna intervene pale katikati, tunaitengeneza taasisi yenyewe inayomdai kwamba hapa huyu mlimkosea kwenye eneo hili, na huyu mteja na wewe mapungufu yako ni haya. Kwa hiyo tunakuja kwenye round table, tunaona kwamba wakati mwingine kama nilivyosema mwanzoni, mteja mwingine ana uwezo wa kulipa, lakini kwa sababu kulipwa kuna kudaiwa ni kitu kinachonyanyasa sometimes kisaikolojia, anakuta yuko tortured.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuta hana uwezo, amekata tamaa. Kwa hiyo unamwamsha, unamleta kwenye reli. Na benki na yenyewe wakati huo inakabiliwa na jukumu la kutaka kuona kwamba fedha zinarudi. Kwa hiyo mnatengeneza modality ambayo mteja atalipa, lakini na benki na yenyewe itambue kwamba mteja ana madhaifu haya, kama ilikuwa haina habari za kutosha juu ya mteja.
Mm. Mm.
Tunaisaidia kumpa benki information kwamba mteja uliyetupa, pamoja na kwamba unataka alipe hivi, lakini katika stage hii tumtengeneze hivi ili aweze kulipa vizuri zaidi kulingana na uwezo wake.
Kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo mnahusika pia katika kutoa ushauri.
Yes, tunatoa ushauri na mabenki, taasisi nyingi zinatutumia kwa maana ya kuona kwamba kuna wakati wametofautiana na wateja kabisa, they cannot even talk, hawezi hata kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunawaleta pamoja, wanaweza sasa kuongea, wanaweza kujadiliana.
Mm.
Na wengine wana kesi mahakamani zinalumbana miaka, lakini kumbe ni kwa sababu hakuna mahusiano, hakuna mtu wa kuwaleta katikati.
Mm.
Kwa hiyo tunamchukua mteja huyu, tunamwambia withdraw kesi, na wewe ondoa ya interest, upate angalau pesa yako kuliko ni kuendelea na kesi.
Mm. Mm. Mm.
Unapoteza kesi, unapoteza pesa.
Asante sana. Tupokee simu ya Baitus kutoka Mwanza. Karibu mtazamaji.
Halo?
Halo, karibu katika Kumekucha.
Mimi nitaka kuuliza swali.
Ndio.
Wana kiwango gani ambacho labda wanaanzia kudai? Kwa sababu wakisema wana mtu, hata mtu binafsi anaweza akaenda wakamsaidia kudai madeni. Kuna mwingine anaweza akaenda na dai 200,000 kwa mtu, au mwingine unakuta na dai 300,000. Na kama ni kiwango hicho, wao malipo yao inakuwaje? Swali langu lilikuwa ni hilo.
Asante sana. Karibu Captain kwa majibu.
Yeah. Asante sana ndugu yangu kutoka Mwanza. Ni kweli kwamba tukienda mpaka shilingi 1 tutalemewa sana. Kwa hiyo tunao viwango, naomba tuwasiliane, nitakupa viwango ambavyo tunahusika na
Unaweza ukavitaja kwa sababu inawezekana wengi wanataka kufahamu.
ya ningeshauri namba zetu za simu ziko wazi.
Mm. Kwa hiyo nyinyi hamna kiwango ambacho mmeweka kwamba tunaanzia 300,000, 200,000 kudai.
Tunapokea wateja ambao kulingana, so mengine sio madeni, yaani mwingine tu anakuja amehamanika kwamba anadai deni fulani, amesha kuchukia kabisa, lakini ukija kutengeneza ile approach mara moja anarudi, unakuta wanaenda kudaiana wenyewe.
Mm. Mm.
Sasa sisi kama sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tuko hapa kuwatumikia wananchi.
Mm.
Kwa sehemu nyingine tunatoa tu ushauri, unakuta deni lenyewe limeshajitibu.
Mm.
Kwa hiyo hatuwakatai kwamba labda ana deni dogo, hapana, tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.
Mm.
Lakini pale ambako sasa ni contract kwamba ni lazima tufanye kazi ambayo tunaona sisi inatuletea faida, ndio pale tuna viwango. Lakini kwa habari nyingine ofisi ziko wazi, tunawatumikia wananchi.
Haya, sawa sawa. Tukitoka kwenye swala hilo la madeni, nilikuwa tumeanza kuzungumzia pia swala la ukusanyaji wa mapato. Umesema kwamba baadhi ya halmashauri mmeshafanya, sio?
Ya tumesha approach kwa ajili ya kazi hizo.
Mm. Lakini bado hamjaanza kusaidia.
Bado hawajatuja kwa sababu tumeanza kuoperate mwezi Julai.
Mm. Okay. Na bila shaka mmeshafanya basi tafiti katika maeneo hayo na mmegundua sasa nini ambacho kinafanya mapato hayakusanywi ipasavyo.
Ya.
Ni watendaji kutokuwa makini na kazi yao ama ni nini?
Swala la kwanza ambalo tunaliona kwenye maeneo ya upotevu wa mapato, hasa maeneo ya halmashauri, na bahati nzuri wananisikia.
Mm.
Kwanza eneo lile la halmashauri inakuwa ni locality, inakuwa ni watu wamekaa wamezoeana, wanafahamiana, kwa namna ya kukwepa inakuwa kubwa sana.
Mm.
Nakumbuka kuna mkurugenzi mmoja aliwahi kuniita kwenye halmashauri yake, Anasema siwezi kukusanya kwa sababu watu hawa wanafahamiana. Viongozi hawa hawa ndio hawa wana hivyo vikampuni vinavyokusanya hayo mapato. Kwa hiyo kuna yani hakuna ile transparent, kwa sababu mtu mnakaa naye kwenye kikao hivi anaongea habari ya kudhibiti madeni ili ushuru ulipwe, lakini kumbe kampuni hiyo hiyo ni ya kwake. Kwa hiyo automatically mapato hayawezi kukusanyika. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, wanaokusanya ni akina nani? Wana ufahamu gani? Wana elimu gani juu ya habari ya mambo hayo? Lakini habari ya tatu ni weledi, integrity na mazingira. Kuna maeneo mengine mtu anapokea tu kazi, lakini hali yake mwenyewe namna kuweza kukusanya ushuru huo kwenye mazingira hayo hawezi, hajiamini. Kwa hiyo watu ambao ni wafanyabiashara ambao ni wazoefu wa kukwepa kodi na nini, unakuta hawezi kukabiliana na hiyo hali. Ndio maana sisi Suma JKT Auction Mart tukasema eneo hilo halmashauri au majiji ambayo yataona kwamba we need something with discipline, waje Suma JKT Auction Mart tuonyeshe uwezo wetu.
Mko tayari kusaidia. Na ukiacha mbali na hiyo sasa kusanya madeni, lakini mapato, nini kingine ambacho kama kampuni mnafanya kusaidia sasa kufikia huu uchumi wa viwanda?
Ya tunachokifanya kwanza, Suma JKT kama shirika la uzalishaji mali, sisi wenyewe tuko front katika kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwepo. Mikakati ni mingi, lakini utaona tuna maji, naona tu, najua kuna maji mengine huko, lakini tuna maji ya Uhuru yale ni kiwanda cha Suma JKT, tuna kiwanda cha furniture, tunauza matrekta pale, tuna kampuni za mbegu. Kwa hiyo tunashiriki kwenye uchumi wa viwanda kwanza kwa vitendo. Lakini cha pili ni kuja na kampuni hii ambayo itahakikisha hata hivi viwanda bidhaa zake zitakapokuwa zinauzwa, hayo mapato yanakusanyika.
Sawa sawa kabisa. Wilberforce, una lolote kwa kumalizia?
Nafikiri Kapteni Farijala nikubariki tu mfanye kazi vyema.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana Captain, asante sana kwa kufika. Haya, nakushukuru sana pia na wewe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa ambapo tunahitimisha. Tulikuwa hapa na Captain Farijala Mkojela ambaye ni mkurugenzi mwendeshaji kutoka Suma JKT Auction Mart. Tulizungumza kuhusiana na mchango wa kampuni hiyo katika uchumi wa viwanda. Shukrani kwa uliyepiga simu na nasema asante kwa niaba ya wenzangu wote. Nikutakieni Jumapili njema mkiendelea kuiangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Asante sana.